Hey, yo, what's up Tanzania? My name is Joseph Julius. They call me Josie the Presenter, aka Sauti ya Mamlaka kutoka Jubon Online. Yo, karibu katika Infotainment Code, source ya habari zote ambazo zina trend za burudani kutoka Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Stay with me. Eyo, kinachoendelea kwa sasa kwenye mitandao ni issue ya msanii wa zamani wa lebo ya Rockstar maarufu kama Baraka the Prince juu ya swala lake la kubadilisha dini kutoka dini ambayo alikuwepo ya Kikristo kwenda katika dini ya Uislamu. Unataka kujua mengi kuhusiana na hili? Stay with me. Kikubwa ambacho nilitaka kukijua kutoka kwa Baraka the Prince, je, ni kweli uliamua kubadilisha dini ili uwe na ukaribu na Naj?
Never bro, haiwezekani. Spirit ngumu sana bro. Kwa wananifahamu au watu ambao wameshaishi na mimi wananijua, yani sio kichwa chepesi kiasi hicho kwamba mwanamke aniconvince mimi kuweza kuchange imani kwa ajili ya mwanamke. Never. Kwa wanaonifahamu wanajua nini naweza kaa naongea. Sio kitu kirahisi kabisa kabisa, wala hata yeye mwenyewe anajua, hata mkimtafuta yeye anaweza kaongea kwamba hajahusika wala alikuwa hajui chochote, kaja kujua tu kama ninyi mlivyofahamu, au sio?
Yeah.
Hata lazima alikuwa hajui kabisa kama nimechange dini, kaja kujua kama nyinyi mlivyofahamu na alifurahi, you know, yeah.
Yes.
Alright, hayo ndio alikuwa majibu ya Baraka the Prince kuhusiana na issue yake nzima ya kubadilisha dini kutoka Ukristo kwenda katika dini ya Uislamu. Au vipi, umeweza kumsikiliza na kitu gani ambacho yeye amekizungumza kuhusu hili hapo? Pamoja na maneno mengi ambayo yanaendelea, Baraka the Prince amesema hahitaji tena kuulizwa swali hili ambalo linahusiana na yeye kubadilisha dini. Anaona kama vile watu wanamkosea.
Lakini yani ningependa hata media ziheshimu kwamba hili swali nisingependa kukutana nalo tena sehemu kwamba umechange dini kwa ajili ya Najma. Ningependa hili liheshimiwe kwa watu ambao watabahatika kuona interview kama ni mtangazaji au nini. Kwa sababu hii ni imani yangu, unakuwa kama naona kama unakejeli imani yangu, naambia mimi na change dini kwa ajili ya mwanamke. Yani silipendi sana hilo swali.
Au vipi? Baraka the Prince kwa sasa na ngoma mpya ambayo inafahamika kwa jina la Sina, ndio ngoma ambayo inampeleka mjini kwa sasa. And that was Infotainment Code kutoka Jubon Online, ikiwa imeletwa kwenu na Joseph Julius, they call me Josie the Presenter aka Sauti ya Mamlaka. Big up yourself my best director Ben Kito. Shout out to you bro, and here I'm signing out yo.